Katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga mjini Kisumu, majeruhi wasiopungua 7 wanauguza majeraha ya risasi. Machungu wanayopitia yakidhihirika wazi. Kwenye vyumba tofauti, zaidi ya watu 20 wenyeji wa mji huo wanauguza majeraha tofauti kufuatia kichapo kutoka kwa walinda usalama. Yote haya yakiwa matokeo ya makabiliano kati ya askari na wenyeji hao. Polisi walikuwa na kibarua kigumu kuwatuliza baadhi ya wenyeji waliojitokeza kupinga upigaji kura. Katika vituo vingi, msimamo wa wenyeji hawa ulifua dafu, kwani zoezi hilo halikufanyika. Wenyeji hao, wengi wao vijana, walifunga barabara kuu za kutoka mjini Kisumu kuelekea Busia, Kakamega na Nairobi. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o akielezea kutoridhishwa kwake na jinsi askari walivyokabiliana na wenyeji hao.
Today, as the governor of Kisumu, I'm declaring 1 week period of mourning.
Yes.
We are not going to vote when we are mourning.
Yes.
If Chebukati wants us to vote, let him resurrect the dead first, so that we don't mourn.
Hali ilikuwa sawa na hiyo hapa jijini Nairobi. Katika mtaa wa Kibra, ngome ya kinara wa NASA Raila Odinga, askari walikabiliana na makundi ya vijana mchana kutwa. Eneo la Olympic likigubikwa na wingu la gesi ya kutoa machozi. Askari walilazimika kufyatua angani kuyatawanya makundi ya vijana waliokuwa wakipinga uchaguzi wa leo. Vijana hao waliwahangaisha walinda usalama kwa kuwarushia mawe sawa na kuwarejeshea vitoa machozi hivyo.
Wameirudisha. Ah. Hii mchezo mimi sitaki.
Mtu mmoja alipata jeraha la risasi na kuhudumiwa na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu kabla ya kukimbizwa hospitalini. Na maji yalipozidi unga, askari waliitisha nguvu mpya ili kudhibiti hali. Wenyeji walilazimika kujifungia majumbani kutokana na makali ya mapigano hayo. Ni hali iliyosambaratisha zoezi la upigaji kura, kwani vituo vya Olympic, KAG na PAG vilisalia kufungwa. Maafisa wa IEBC walisalimu amri ya wenyeji hao na zoezi hilo likatupiliwa mbali, kwani hali haikuruhusu utaratibu wowote ule.
Even if a voter were to come here, there is no voter secrecy that will guarantee them. So it is an exercise in futility.
Na mtaani Mathare hali haikuwa tofauti. Makundi ya vijana yaliwapa maafisa wa polisi kibarua kigumu. Barabara zilifungwa na vituo vya kupigia kura kubaki bila shughuli. Mbio za hapa na pale zikawa kitambulisho cha maeneo haya. Hali ikawa ya nipe nikupe baina ya walinda usalama na baadhi ya vijana hawa. Wengine walisalia kutazama tu wasijue la kufanya. Watu wawili wameripotiwa kufariki kutokana na majeraha ya risasi katika eneo la Mathare Social Hall na Baba Dogo. Na katika kituo cha kura cha Bangladesh, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, shughuli za upigaji kura hazikufanyika kwani wenyeji walitumia kinyesi kuwazuia watu kuingia kituoni. Barabara kuu za kuingia eneo hili zilifungwa. Japo hakuna majeruhi walioripotiwa, hali ya taharuki ilitanda huku walinda usalama wakishika doria tayari kwa lolote lile. Patrick Igunza, Citizen Nipashe.